Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Baada ya kumshukuru Mola subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake bwana wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu mpendwa mtazamaji, mwanafunzi ambaye unafuatilia somo letu la tauhid kila siku, leo tuelekea sifa nyingine ambayo kwamba iko kwa mitume. Leo ni sifa ya kufikisha kila ambalo wenye kuamrishwa na Mola subhanahu wa ta'ala. Hawa watu annahum law katam, hawa watu wangeficha chochote, mimma umiru, katika yale mama ambayo kwamba wameamrishwa tufikishie, lakunna ma'murina bikatmi ilmi, tungekuwa ni wenye kuamrishwa kuficha elimu. Wewe pia ungepata wanafunzi ukawafundisha alifu, ukaruka be ukamfundisha te, ukimfundisha te ukaruka fe ukamfundisha jim. Tungekuwa hivyo. Yaani wewe ungekuwa ukiwa darasani mwalimu, kuna vitu si vyote unampa mwalimu, unampa mwanafunzi. Kwa sababu gani? Kwa sababu pia mtume atakuwa yuko hivyo. Lakini sifa ya katmi, sifa ya kuficha, hawa watu walikuwa hawana. Ndio utapata pia kusoma ilmu, mwalimu akikusomesha akupa ilmu yote. Akikusomesha ikiwa ni kuhifadhi Qur'ani, hawezi kufasha kul a'udhu birabbin nas peke yake. Ikiwa ni tahfidhul Qur'ani, utaanza min nas ila al-Fatiha, kwa sababu ilikuwa ni kazi ya mitume kufikisha ujumbe wao wote. Wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafa wa yuqimu ssalah wa yutu zaka wa dhalika dinul qayyima. Haya ndo mambo ambayo kwamba walioamrishwa kutufikishia, na alhamdulillah wakafikisha. Nani hajui mwenye kuabudiwa isipokuwa Allah? Sote twajua. Tulijua vipi haya? Tuliyajua baada ya kuwa maamrishwa atufikishie, wakatufikishia. Mukhlisina lahu dina, tuwe ni wenye kutakasa dini ya Mola subhanahu wa ta'ala, bimaana ibada zote, amali zote tunazozifanya tumfanye yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na sote hilo twalijua. Twalijua vipi? Baada ya kuwa wao wamelitufikishia. Wayuqimu salah, tusimamisheni swala. Bimaana hawa watu wangekuwa na katmi, wangekuwa na sifa ya kuficha ujumbe wa Allah, hawangetuamrisha kuswali. Wayutu zaka, pia hawangetuamrisha kutoa zaka. Lakini maadamu wameambiwa na Mola watufikishie, ndo kazi wakaifanya. Wama umiru illa liyabudu Allah, wakafikisha la ilaha illa Allah. Mukhlisina lahu dina, tuwe na ikhlas katika amali zetu, zitende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tena wayuqimu sala, ndo maana sote tunaswali. Wayutu zaka, ndo maana sote toa zaka. Wadhalika dinul qayyim, hiyo ndo dini iliyonyooka, dini iliyo sawa. Kwa hivyo sifa ya kitmani hawana mitume, ndo walimu wote atakana wasiwe na sifa ya kitmani, kwa sababu mitume yao ambao ndo kioo. Amali zetu zote tuangalia mitume walifanyaje, hawakuwa na sifa hiyo. Ndo utapata ukienda kusoma, ukipewa khutba, ukipewa mawaidha, mtu kunasihi kulingana na mitume walivyokuwa wakinasihi watu wao, na hilo haliwezekani kwa mitume kuwa ni katmi. Kwa hivyo twashuhudia sote walifikisha, na tutakomea hapa insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رمضان.